Hivi ni Homeland Extra in the building. Tunakwenda kufanya the exclusive interview na watu wakali, wanakwambia wanyama wa A-Town, lakini siku zote tumezoea kwamba tunakupa interview za wasanii wakubwa wakubwa wa mziki, lakini siku leo tuko na surprise moja kubwa sana ambayo utafurahia na utaenjoy. Lakini leo tunakwenda kukutana na mwana mmoja hivi mkali sana, mnyama wa A-Town, wanakuambia hivi ametokea kwenye familia ya kibabe. Mimi kwa jina naitwa Zaki the Prince, Zaki in the building. Nyuma ya kamera yuko Shafi Mapicha Picha. Eh bana, Shafi Mapicha Picha tu tukapiga story na mwanadada ambaye anakimbiza sana kwenye tasnia ya sanaa. Eh bana, tuko naye ndani ya nyumba, tunataka tupige naye story nyingi sana. Kwa hiyo karibu usikilize na upate kujua ni nini kinaendelea, kipi kinajiri, ana nini ndani yake, anafanya nini kwenye maisha yake. Bana, karibu.
Poa, ni fresh kabisa.
Mimi naitwa Zaki the Prince in the building, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kulorato aka Kulo Flixi.
Kulo Flix ni kwere. Say Kulo Flix. Okay, bana, wanakuambia hivi Kurovato ni familia fulani hivi amazing ambayo ni familia ya kibabe sana ambayo inahusika sana na nini?
Kwenye Rato Nation tuna music, tuna yani ni matakataka yote, yani mafekechetronics kama yote unaweza ukapata pale mwanangu.
Niambie story yako fupi ya nyuma ambayo ulikuwa unaifanya, kitu gani unafanya, story yako nyuma ikakufanya mpaka ukafikia hapo.
Mimi hapa kwa upande wa lifestyle naweza kusema nafanya mbishe nyingi sana. Nafanya tours, nafanya mambo yangu ya online, yani ni a lot. Na pia kwenye tasnia yangu ya industry niko kwenye upande wa comedy. Nafanya comedy ambazo zina life, yani short films ambazo zina comedy ndani yake.
Okay, hizo short films ambazo zina comedy ndani yake unaona zina faida sana kwenye maisha yako?
Actually naweza kusema zina faida manake mpaka saa hizi nimesogea, kipengele ni kikubwa sana. Sio kama nilivyokuwa naanza. Yaani mpaka sasa hivi naweza kusema nimevuka nyanda fulani ambazo ni nyanda za nchi za manyang'au.
Okay, tukiongelea kwenye upande wa hizo clips zako, unapitia changamoto gani kwenye hizo clips zako kufikia mpaka pale unapotaka? Kwa sababu nakuona kama vile yani wewe ni mwanadada fulani hivi amazing, wa nyota fulani hivi. Niambie wewe changamoto ngapi unazipitia, changamoto gani zinakufanya wewe unashindwa kufikia malengo?
Changamoto ni mingi chale yangu, yani ni mingi kinyama. Na ukija kwenye upande wa changamoto ndo kitu ambacho yani kinakera na kina mafekechetronics ya kila aina yani. Kwa sababu unaweza kukuta yani kwamba kwa upande mwingine unakuwa unahitaji labda makameraman kwa ajili ya kushuti, lakini watu tunakuwa tunashindwa kusapotiana kwenye ile movement. Mtu anakuwa anakuona kama wewe hapo yani labda umeshafika au labda unaanza. Kwa yani kitu kama hicho hapo watu wengi tunakuwa tunachukuliana poa, yani tunachukuliana easy, yani kisela, afu mtu akuheshimu kwa kitu unachokifanya kwenye hustling zako. Yani kwa yani ni changamoto nyingi, ni mingi kinyama yani.
Okay, hapo kwa upande wa changamoto ni zipo, kila mtu ana changamoto kwenye maisha, lakini tukiongelea kwenye upande wa maisha ya kawaida, wewe una plan gani baadaye ya kufanya kitu kikubwa? Una plan gani ya kufanya kitu kikubwa zaidi?
Kwenye industry.
Yeah.
Ya kama sasa hivi nimejiandaa na show nanili na ki season yangu ambayo naianzisha, nitaanza kuishuti muda sio mrefu, ambao nishaandika mpaka sasa hivi. Kikubwa tu ni kuanza kushuti. Yani kwa hiyo hicho naona kwa mimi ni upande kitu kikubwa, maana nilikuwa naandaa vishoti films ambavyo vina comedy ndani yake. Ila sasa hivi nataka nifanye yani kama films lakini ni season fulani ambayo itaelimisha vijana, watoto, mamlaka, yani ni matakataka yote huko ndani, waizi, vibaka, yani ni makorokoro, mafekechetronics kama yote huko ndani ukutana.
Unaweza kututobolea siri ya jina la hiyo ni aje?
Ya siri kwa sababu mpaka saizi kwenye Instagram yangu nishaanza kuitoboa. Kwa hiyo hapo naendelea kuitoboa.
Kwa inaitwaje hiyo season yako?
Season yangu itakuja kwa jina la Kimini.
Kimini. Kimini kimesimama katika upande gani, upande wa aina gani? Yaani nataka unifafanulie kidogo hicho kimini kitasimamia wapi na kinaelekea wapi, kinamlenga nani? Hem, nielezee kidogo.
Yani Kimini Ni kitu fulani ambacho unaweza kama ukawa umetulia sehemu hivi afa akapita manzi kavaa gunia, hata kama ni mkali namna gani huwezi ukamwangalia. Lakini akipita manzi amekupigia kimini kudadadeki, lazima ugeuke useme ile pisi ni ya wapi tena? Mbona kama sielewi. Yaani kwa hiyo kibini na situation nyingi sana. Ambao kwanza hadi hiyo kibini itabeba, ndio maana nikwambia itabeba mamlaka, itabeba watoto wenye tabia mbovu, itabeba waizi, itabeba mabedui, yani itabeba kila aina yani ya tasnia ambayo itakwenda kufundisha watu kwa upande mwingine yani.
Okay, tukiongelea kwenye upande, tumeshamaliza upande wa season. We kwenye mahusiano uko na mahusiano ya kimapenzi au uko na mahusiano na mshikaji fulani au uko na mahusiano tu ya kifamilia?
Kiukweli na mambo ya mahusiano, yani niko na mahusiano na Bwana Mungu ndo wa kwanza. Yani Bwana Mungu kwangu mimi ndo mahusiano yangu ambayo yani ananifanya naweza nikasogea mpaka hapa unavyoniona hivi. Afu familia yangu yani ya kwanza, baba yangu, mama yangu na ndugu zangu wengine ambao wananisupport kama vile Ratonation,
Okay, we na we sister yako anaitwa nani?
sister yangu, mdogo wangu
Mdogo wako yani ni kama dada.
na dada yangu anaitwa, kuna Neema, kuna kaka yangu anaitwa Idi, kuna mdogo wangu wa mwisho anaitwa Winifrida ambao saizi kidogo alhamdulillah ikaolewa. Mashallah mashallah tulikula ubwabwa.
Ambao ndo kwenye hiyo Rikivato hauna ndugu yako hapo?
Katika Vatoloko ni my brother, ni family, yani ile nilifamilia lenyewe tena pia. Kama vile unavyosema Ratonation na Vatoloko ni kitu kimoja.
Okay.
Kwa hiyo yani ile yote ni familia yangu. Kwanza Ratonation, kwa sababu imetokea Ratonation, nikiwa Ratonation najiona na Vatoloko.
Okay.
Kwa hiyo hata leo ni familia wote.
Kwa hiyo wote ni familia, sio kwamba mna utofauti.
Hamna utofauti wowote hapo ndicho, wala haiwezi ikata kutokea utofauti wowote chalangu.
Okay, so about wewe unaitwa
Kulorato.
Kulorato. Alafu kuna dada ambao huko unatembeaga naye, naye ni msanii wa Chuga na rap kinoma noma. Anaitwa nani?
Diparato King.
What?
King.
Alafu ni wa kike.
Queen. Yaani ni king, queen.
Yaani king wa maqueen.
Na making.
Mna uhusiano gani naye?
Yule ni familia yangu, yani ni ndugu wangu mimi hapa.
Ndugu yako wa damu kabisa.
Yaani ndugu wangu wa damu.
Okay. Kwa hiyo yule kwenye tasnia ya sanaa, yeye ni mwanamuziki wa kuimba, alafu ni
Mimi nafanya comedy ambazo zina short films. Na saa hizi ndo kama ninavyokuambia na prepare kitu ambacho ni kama movie lakini ni season la kinyang'au.
Hizo viewers nyingi sana, kwa sababu tukitembelea kwenye YouTube page yako tunakuta una viewers wengi. Wewe umefika fikaje ndugu yangu? Maana na hapo hapo ni shughuli.
Ni shughuli kweli shekhe wangu. Yaani unajua katika maisha ndio maana nilikwambia kwanza ni mahusiano, kwanza mimi naika mahusiano yangu na Bwana Mungu. Yaani hata ukiangalia pale kwenye page yangu nimeandika God is good. So since naanza kazi zangu niliwahi kufanya interview siku moja, alafu jamaa mmoja yani alivyonipiga ile interview, baada ya hapo sijui alinichukulia labda bado ni mtoto mdogo sana, alafu interview yangu basi akaiachia yani hewani, yani iliishia on air. Sasa nikaamua kwamba nitafanya kazi na nitajitahidi nifanye kazi nzuri kwa sababu aliniboost, yani kwamba alinifanya kwamba nikaona kwamba ni maisha yana fake sana yani. Alafu mimi mwenyewe sipendi kufanya ma fake life. Kwani nilivyofanya ile interview alafu hakuitoa, yani hicho kitu kiliniumiza sana. Nikaamua kuanza kufanya zile kazi zangu konki, yani kufanya kazi kwa bidii na kufanya vitu vizuri ili watu wanione. Manake hata asiponiona yeye it's nothing. Mimi nadili na wale watu ambao wanaoniangalia mimi hapa na watu ambao nitawapelekea ujumbe wangu mimi wakaupokea. Yaani ndio kitu nilichoamua kukifanya, kufanya kazi nzuri na kujituma.
Kwa hiyo sasa hivi YouTube page yako ina watu wangapi?
Ina viewers kama 800,000 na maushenzi.
Na Instagram page?
Instagram niko kwenye 300 hivi nakimbilia 400.
Okay, na una Facebook, is that right?
Ya Facebook ninayo.
Na, okay, na unaweza kutuambia your name kuanzia YouTube mpaka Facebook?
Ya Instagram najiita Kulorato, lakini kwa chini pale pia nimeweka Flix, manake Flix ni channel yangu ambayo naitumia YouTube. Kama YouTube unanipata kwa Kuloflix, lakini Instagram unanipata kwa Kulorato. Ina maana Rato is my family. Yaani pale tunakuwa tuna connection ya Rato na Flix. Ya kwa sababu Flix tunakuwa tunarusha movie kule, Rato kule ni kama nadi brand. Ndio maana kule nakuwa najiita Rato kwa sababu Rato ni watu ambao nimeanza nao, hustle zangu ni familia yangu. Kwa hiyo nakuwa nashindwa ku
Kwa mtu sasa hivi akikucheki Instagram anatakiwa aangalie inaitwa Kulo Rato, alafu pale chini kutakuwa kuna Flix.
Rato. Yeah.
So muwe makini sana kwenye hilo swala, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo na Facebook unaitwa?
Facebook ni Mariam. Maria Kulo.
Maria Kulo. And na your YouTube umesema ni Flix tu.
Flix ya.
Flix kama Flix.
Yes, yani kwa pale yani kitu ambacho haichanganyi. Yani kama kitunguu na nyanya.
Okay.
Kwa sababu kusema kitunguu na nyanya unakuta lazima ukatakata kitunguu, lazima uje uweke nyanya ili upate roast. Kwa hiyo sasa pale Instagram ukiona tu unakuwa ndio maana tunaomba tunataka tufuatilie ni kitu ambacho mtu ameandika amesema. Kwa hiyo ukisoma pale kuna Flix na Ratonation. Kwa ile Flix ndio maana kuna Kulo Rato na Kulo Flix. Yani pale ukitoa ile Flix unaweka Rato, ukitoa Rato unaweka Flix. Easy.
Wewe unawaambia nini washabiki ambao watakutazama, ambao wako tayari kukusikiliza? Wewe unataka kuwashauri nini pamoja na wasanii wadogo wadogo wanaokuja, wanaopanda juu?
Kwa upande mwingine, yani kwanza nianze kwanza na mafans. Yani mafansi wanatakiwa watupe support sana. Ni watu ambao wao ndo wanasababisha sisi wasanii yani msanii wenye kwenye industry wa aina yoyote, awe ni artist, awe mchoraji, awe comedian, awe mwigizaji, awe ni mwimbaji, kutufikisha sisi hapa. Maanake wale wanavyotupa sisi moyo ndo sisi tunavyozidi kuendelea kusukuma ile gurudumu letu. Lakini mafansi au mashabiki zetu wakiwa wanakaa kimya, wanafuatilia yani madesturi na makarakta labda ambao anakuwa anaendelea, mafekechetronics kama hayo, hawawezi wakatusupport sisi hapa. Kwa hiyo wanachotakiwa ni kuangalia yani vitu vizuri tunapokosea, sio kama waanze kutuchamba au kuona kama hatujui. Maanake hii game ni ngumu na ni ngumu kinyama yani. Mtu asione tu mtu amefika sehemu fulani akaja akaona tu mtu alifikishwa pale bu au alipaa pup kama malaika. Hamna, watu wana hustle, watu wanateseka, watu wanahangaika. Ndio maana kuna sana unaweza kumuona mtu yuko hivi, lakini kwa upande mwingine unakuta yuko mtaani anaparangana ili aweze kusukuma gurudumu lake afike mahali fulani. Kwa hiyo yani tunapokuwa kwenye hii game watu wanatuchukulia poa sana na hatupeani respect. Yani kikubwa kuanzia mafansi sijui na watu wengine wowote wale ni respect. Na wasanii wanaoanza yani wanaokuja chini wakaze, yani wakaze kweli kweli, wasikubali kukatishwa tamaa. Maanake unapokuwa unaanza game ni ngumu. Ni ngumu. Kwa hiyo ukiona ile moyo wako akimama mama yani unaishia hapo Karume. Hapo Tengeru tu chap.
Tutaishia pale Tengeru pale hapo hapo kuna Yesu.
Hapo kuna Yesu, hata Mbauda ufiki.
Noma sana, noma sana. Ni shout out kwa wale wote wanaomsikiliza Kulo Vato. Kulo Rato, alright? This is the family. Hiyo ni inanichanganya kidogo. Ni family moja.
Sasa ndio maana nimekwambia.
Kwa hiyo hata nikisema Vato au Rato ni kitu kimoja.
Yeah.
So shout out kwa wale wote, tupitie tu Instagram page zao pamoja na Facebook, bila kusahau YouTube. Lakini bila kusahau tembelea Instagram ya Homeland TV, alafu pia bila kusahau YouTube channel ya Homeland Extra. Unapata update every day and every time. Thank you, see you next time.